Lengo kuu la maisha ya ndoa ni heshima, faraja, stara, dhamana, upendo, ikiwemo nusu nzima ya mwenendo wa maisha ya mwanadamu, mke na mume. Lakini pamoja na yote hayo, ndani yake pia kuna changamoto zake kama vipimo vya imani, uimara na ubora katika kudumisha ndoa.
Ukiwa tayari mwanamke kuingia katika ndoa, wewe ndo unaweza ukaitengeneza ndoa yako na wewe unaweza ukaiharibu ndoa yako. Hata kama mwanamme ataonesha jitihada ya asilimia juu kuwa mimi niko pamoja na wewe, wewe hutoona kwa sababu akili yako haiko pale.
Baadhi ya wanaume tuna tabia, tuko wema sana kwa wake zetu tukiwa tuna hela. Tena mipango mingi itapangwa ndani. Mke wangu, tukipata hela tutafanya hiki, tutanunua kile. Marofa wana mipango. Lakini wakishapata hela, malengo, mipango yote inayeyuka.
Mke ana upendo kweli kweli, anakupenda kwa ajili ya Allah, basi ukirudi kazini anakuangalia hali yako ilivyo. Kama una huzuni, yeye ndio wa kukutuliza huzuni yako. Kama umekosa, kabla hujasema, yeye ndio wa kwanza kutuliza. Wala usiwe na wasiwasi mume wangu, najua yote ni mipango ya Mungu.
Ndugu zanguni, ndoa bila elimu ni sawa na chai bila sukari.
Kwa mambo yote hayo na mengine mengi, kwa lengo la kujadili na kutafuta suluhisho, karibu ushiriki katika kipindi cha Hubbul Halal, tukiwa na wataalamu mbalimbali wa mahusiano ya ndoa kutoka hapa hapa Al Fatah TV Online, kila siku ya Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili usiku. Hubbul Halal, faraja ya wanandoa.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online na karibu katika barza hii. Ni adimu kukuta barza kama hizi, lakini Al Fatah TV Online tukiwa katika kisiwa kilichobarikiwa, kisiwa cha marashi ya karafuu, kisiwa cha Pemba. Nipo hapa katika kijiji cha Pembeni na niko na bibi yangu mtu mzima Bi Furaha. Lengo la kuwepo hapa ni kuja kuvuna hekima zake, lakini pia kutoa taaluma kwa vijana kama sisi na wachini yetu kuweza kupata maalumati mbalimbali. Tumekuja kuchukua uzoefu wake wa maisha kutokana na umri wake, tuone wao walifanyikiwaje katika maisha ya ndoa ya kila siku, na sisi hasa vijana wa leo tumekwama wapi. Karibu sana na nikualikae, mimi ni Rashid Salim Hamed. Kipindi ni Hubbul Halal, kipindi ambacho kinakujia kila siku za Ijumaa na Jumanne saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Vipi hali yako?
Asijambo.
Bi Furaha.
Naam.
Bi Furaha binti nani?
Binti Kheri.
Mashaallah. Kheri bin nani?
Binti Furaha.
Mashaallah. Mungu atuwekee bibi yetu.
Amina, amina.
Habari za siku?
Nzuri.
Pembeni nasemaje?
Pembeni iko nzuri tu.
Na mimi naiona
Ona mambo mazuri na neema.
Pembeni ya neema. Kuna sababu yoyote bibi iliyopelekea iitwe Pembeni au kwa kweli imejitenga kidogo?
Imejitenga tu ndio ikaitwa Kipembeni.
Imejitenga kidogo.
Kidogo iko bondeni kabisa.
Lakini pamoja na kujitenga ina mambo yake pembeni.
Mambo mazuri, mambo ya pembeni mazuri mazuri mazuri.
Kwa wageni ambao wanakuja mara kwa mara hapa, nini hasa huwa kinawavutia wageni ambao wanakutembeleeni hapa Pembeni?
Kinachowavutia watu wageni wakija, kwanza waliko kuzuri, nini ardhi yetu nzuri hii, halafu haina roho mbaya. Akija mgeni, anakuja wageni watu wanakuja waoa, hawaondoki tena, wanaolewa hapa,
Kwa hiyo moja ya sifa za hapa Pembeni, ukioa hapa talaka hakuna,
hakuna wala hurudi kwenu tena, hata
urudi kwenu tena. Ziada utaambia marafiki zako nao waje Pembeni.
waje pembeni.
Mashallah.
Ukifika hapa tena na makazi yao, kazi zetu si za kufinyanga, wao uvuvi, nafanya kazi za kuvua wanaume.
Naam. Bibi, umezungumza kitu kimoja kizuri, kuwa anayekuja kuoa hapa ndio ameshafika, amefika kweli kweli. Bila shaka kwa hali hiyo anayeolewa atakuwa amepikwa, ameandaliwa ili manake awe kitulizano yule alioa awe amefika.
Amefika.
Mnawaandaaje mabinti wa hapa kuelekea katika ndoa?
Tunawafundisha mwanamume ni hivi ni hivi, mwanamume akaa hivi, wakaa naye hivi, wakaa naye hivi.
Mwanamume hatolei tolei maneno, mwanamume hukenda ndako kurudi kachukiwa, akiwa nacho furahi, ikiwa hana furahi. Ushaelewa hivyo?
Naam.
Lakini wengine ndio ukiwa hukuja nacho ndio tena na talaka juu. Utaambiwa utoe talaka au nini? Hapa twastahamili kama walivyostahimili wazee wetu na watoto wetu wastahamili.
Na bibi, mfano mimi ndio nimekuja hapa kutafuta mchumba, nimeshafika hapa kijijini. Nikishafika hapa, jamani, mimi nimekuja hapa pembeni, nataka mke, nimekuja kutafuta mke hapa. Hatua gani ambazo mnafanya mpaka nimuone yule mtoto na taratibu zinakuwaje?
Hatua kwanza tukutafutia wewe watoka wapi, wakaa wapi, kwenu ni vipi, wazee wako wako vipi. Jamani, huyu mgeni anakuja ataka jambo fulani kwetu, kwao ni pahali tujalie, kama hapo ziwani, kwao ni ziwani, lakini tufuate ule utaratibu wa wazee wake wako vipi, asili yao ni vipi, vipi vipi, wako vipi.
Sasa bibi, nataka mimi mke, wazee wanahusu nini katika hili?
Wahusu wazee, lazima tupate na wazee ati. Kama hatuna wazee tutakuwa vidaja. Yaani tunataka mwanangu mpa mwanangu nkupe. Wapi na wapi? Lazima tukutane wazee wa pande mbili, tuchunguze watoka wapi huyu, yuko wapi huyu, vipi, yuko kabila gani, yuko hivi, yuko hivi, desturi zao vipi, uko kwao vipi, wako vipi. Tutajua na tena kisha kuja, huyo kwao ni hivi, ni hivi, ni basi tupokeni.
Kwa bibi, nataka kuniambia mtu akija hapa nataka mke, anapokelewa, anafahamika. Kazi inayofuatia sasa ni kuanza kumchunguza
Kule tabia zake na kule familia toka iko vipi?
tabia zake, familia anayotoka. Mnapogundua familia anayotoka yeye hana matatizo, lakini kwenye familia kuna watu wenye matatizo, wao mnafanyaje?
Tutamwambia basi baba, si riski, hatutaki, kwa sababu huko mwisho huko itakuja tokea athari, tutakimbilia wapi? Na kule hatuna umoja na wale, tutakimbilia wapi?
Sasa
Lazima tuwe kitu kimoja.
ndio. Na mkisharidhika sasa bibi, mmeshamchunguza aliyekuja hana matatizo, taratibu ipi ambayo inafuatia sasa?
Taratibu inayofuatia ni kuja kuposha, kutoa mahari, patikane na mshenga, anayekuja mshenga wake, je na mshenga, toe mahari, kubalike jamaa ya mahari. Sasa ikimaliza mahari, itangazwa harusi.
Yule mtoto anakuwa haulizwi
Anaulizwa. Zamani tulikuwa si hatuulizwi. Zamani hata ukapewa chongo, hiari yako na chongo lako. Akishata moja kwa moja.
na mliishi nao.
Waliishi wazee wetu moja kwa moja mpaka tukazaliwa na sie. Huulizwi tena, hutajwi, wala huna ruhusa sasa ya kusema Lakini leo kama sija mwanangu akamwona mwanamume, wakazungumza, wakatakana, hivyo ikiwa ni hivyo hayawi. Nikakutaka mie tu na baba hayawi. Baba kashapokea pesa, aja kama wanaachana, mfano mama na baba hawa pamoja, mie na mtoto najaambiwa tu, bibi we, nishapokea pesa mwezi fulani ni harusi, mwanangu hajaolewa. Wala sina domo kusema, wala sina sauti ya kusema, nasubiri siku ifike mwanangu aolewe. Wala sisubutu kumshawishi. Siku hizo ilikuwa hakuna kushawishiana, husubutu.
Na anapokuja mume bibi, mnataka kumuuliza mtoto mnajuaje kuwa huyu amekubali?
Halima atajibu, atasema namtaka. Na Halima ikiwa hamtaki asema mimi sitaki.
Akilia bibi
Akilia mtaka. Akilia mtaka Halima mume.
na akicheka,
Wasema akicheka Halima siku nyingine huwa ni ukorofi, acheke ukorofi yule.
akilia anamtaka mume.
Halima akicheka zakacheke ukorofi.
Lakini kwa mila zenu za zamani bibi, mtoto akiuliza Halima kaja mume, wamtaka? Namtaka.
Namtaka.
Si atakuwa hana adabu huyu?
Haitikivu namtaka. Unamwita ndani. Siku nyingine anaweza kulia kwanza, kilio.
Akalia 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 Halima mpaka halafu haya akimaliza kulia, haya namtaka. Kushanielewa?
Naam.
Aitikia kwa sauti yuko, haya namtaka. Hasemi harupuki tu akanyanyua kifua juu. Haya mama namtaka, kama nye baba na mama msharidhia, basi na mimi namtaka. Mko ndani na mwenenu ndani, si barabarani.
Bibi, nasikia kuna miji hasa huku Pemba, wakiingia wanaume wageni katika mji, wanawake wote wanajifungia ndani, hasa wari. Kwa nini?
Hawataki onekane, waambiwe ni hashu, pengine ni hashu lile. Sie kwetu hawajatokezea hivyo, lakini pengine wengine ni mila yao, hawaogopa, sijui hata sijui niseme vipi. Kuolewa au waona ugeni, sijui utaona vipi, lakini kwetu haijatokezea hivyo.
Bibi, nimefurahi sana. Hizi njia unazonipitisha hizi najifunza mambo mengi, na umeniambia kitu ambacho sasa hivi hakipo, kuwa amekuja mtu anataka mke, tunakupokea, nenda zako. Fulani huyu aliyekuja anakaa wapi? Anakaa mji fulani, mnatuma askari wenu katika mji ule, wanakwenda kumtafiti yeye na familia ambayo anaotoka.
Familia anaotoka.
Hakuna matatizo, inapangwa shughuli, anadaiwa, inapangwa shughuli, si ndio bibi? Hii imenifurahisha sana. Lakini leo kama kuna mabadiliko, mtu akienda pale siku hizi hasomwi bwana harusi, haisomwi familia.
Kweli kweli
Ataulizwa, hey, wewe unataka kuoa mtoto wetu, una kazi?
ni kweli hiyo yamo imo hiyo, na dasturi hizo ndio zilioko.
Ushajenga nyumba? Unajishughulisha na nini? Bibi, nini kimetufikisha hapa tulipo sasa hivi?
Labda tamaa ya kitu, twafuatia kitu mbele, twaweka kitu tamaa mbele, mauti nyuma. Manake mtoto mwanamke humjui hulka yake kwao na dasturi zake na alivyolelewa. Mtoto mwanamume humjui kwao, dasturi zake na alivyolelewa na mashaka ya kwao. Leo hajawachukua tu watu wale waeka yule ana hulka yake na yule ana hulka yake. Siku mbili tatu sikia ugomvi haujulikani unatokea wapi. Lakini ukisoma mwanzo ushasoma ushajua huko ni hivi ni hivi, huko ni hivi. Lakini kwa kuja na saizi ndio matupu tulionayo. Mtu atakuja, mama ushwende wangu nishampenda, hunjuli vipi? Hujui mtu yule kama ni mwizi, hujui mtu yule kama avuta hizo tumbaku, hujui mtu yule ni vipi. Wanleta tu kwenu, na ukifika tena na sie ndo ana mapesa nje nje, kitambaa cha ninginia hapa cha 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 vijana vile wakitia mfukoni hapa
Masharobaro.
kikacheza na pesa nje nje, ukaona lo, kupata ni huku, kukosa sikujui. Siku mbili tatu hasara. Ile hasara ya harusi hujailipa, yatokea hasara zaidi ya ile.
Na bibi, tunasikia mara kwa mara mtu kabla ya kuolewa anakuwa hasa mwanamke anafundishwa. Wakati wenu nyinyi wanaume walikuwa hawafundishi wao?
Wanaume wakifundishwa na watu wao na wanawake wakifundishwa enzi hizo, tukifundishwa sisi, tukifundishwa tukiwa wari, ushabalege watiwa ndani kwa somo, kwa somo kungwi wako. Kama hapa mimi naweza kwenda kaa Mchanga Kwale, kungwi langu iko Mchanga Kwale, napigwa utaji hapa Mchanga Kwale. Sasa kule Mchanga Kwale ndani tena nafundishwa na wazee wangu wale wa makungwi zangu, siku 7 au siku 14 nimo ndani nafundishwa mambo ya uke na wewe ukitoka nje kukaa hivi ukaa hivi, wanaume utegemea na wanaume, ukae mbali na wanaume, vijana wanaume usiwacheze sana, msicheze cheze hivyo, msipende hivi, usifanye hivi. Wafundishwa maadili mazuri mpaka ukitoka pale utabani, kama una bongo lako lishachemka, kama mtu mzuri una bongo ushachemka, achemka pale.
Bibi,
Ukitaka tokezwa, mimi nilifundishwa siku ile hivi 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 hivi. Na ukiolewa vile vile wafundishwa, jamaa ushaposhwa. Yule yule somo yako aliyokuosha yule uwari akuweka ndani, mwari wangu ushaposhwa, ushatolewa mahari, sasa uenda kwa mume, kuna hili kuna hili kuna hili, mume afanywa hivi afanywa hivi afanywa hivi afanywa hivi.
Na mdomo wako uchunge. Mdomo wako uchunge juu ya mumeo na wakwezo na watu wako wa familia ya mume. Uheshimu kama unavyoheshimu babako na mama yako na wazee wako huko. Na huko ukaeke heshima hiyo hiyo. Wafundishwa ndani ile. Wafundishwa mpaka siku ya harusi. Kifika siku ya harusi, kongwe lako kwa je, leo ishafika ile siku. Ile siku leo.
Kakupa maalumati
Nakwambia haya, nenda zako salama, mambo yako ni hivi. Kifika ndani kwa mumeo hivi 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 hivi, usende ukafanya vita, usifanye tabu, usifanye nini. Nakupa mtu kusudi enda kaa nawe akufundishe. Sasa vile twakaa ndani kule, watulia, waheshimu ile heshima ya wazee wako. Watizama huku nyuma, mi babangu, mama yangu anambia hivi, bibi yangu kanambia hivi, somo yangu anambia hivi, watulia. Watuliza roho yako. Huyumbi. Lakini watoto wa leo tatu kawafundisha babangu hawataki, hawawi, hawasikii. Hata sijui ni hulka gani sasa tulionayo.
hasa midomo,
Weye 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 weye. Weye weye. Mwanamume usende pa, nitakwenda kama nini? Ansende kwa miguuni yako. Mtihani huo.
ujuba.
Mtihani huo. Lakini tu tukiambiwa mimi sasa pahali fulani hapa mimi nishakuwa mtu nzima, nishaolewa mume wa kwanza wa pili. Kisha nioa, ni mtu na fahamu zangu. Ndio liwapo barabarani Changakwale. Nilipofika tushakaa kama siku 4 5, nikamuuliza mume wangu, haya nataka kuuliza mume wangu. Nyumba gani na nyumba gani na wapi na wapi niende? Au nikazime kitu au nikaombe kitu, unaambie kwa ridhaa yako.
Sio unajiendea tu.
Akanambia nenda fulani, nenda fulani, nenda fulani, fulani. Hivyo basi. Mpaka fulani usivuke. Sivuki. Sivuki hata kwa sina kitu, nasubiri mpaka arudi, hapo atarudi kesho kutwa, sivuki. Lakini mtoto leo mwambie usiende nyumba ile pale, lo, jua nkutia chumbani. Hiyo ndo maradhi yetu tulionayo. Na hatujui tuyafanye vipi. Maradhi si madogo hayo.
Ni kweli. Kipindi hicho mlikuwa mnawalea vipi watoto juu ya kuomba ruksa? Maanake wanawake wengi siku hizi bibi hawaombi ruksa, wanatoa taarifa.
Hawa
Nyinyi hasa ruksa kama ruksa, mlikuwa mnaomba vipi ruksa bibi?
ruhusa twaomba. Ruhusa twaomba nje mpaka ndani ya kitanda.
Ruhusa hiyo.
Ruhusa hiyo. Na iomba nje, nikiona haijakubalika ndani chumbani. Ruhusa nitapewa sipewi?
Utapewa. Utapewa bibi.
Basi ruhusa iko kila namna, maana utakuwa utamwambia Mungu, kesho mimi nitakwenda pale fulani. Nyamaza kimya kusikiliza. Isipokuwa hafahamu wala sikia, sikia. Haya, siku ya pili utamwambia, kwa kuwa asikii, asikia. Lakini siku ya tatu ukikaa naye kitandani, mbona akupa kwambia twende, nenda ruhusa. Kwenda kaa siku ngapi? Siku mbili. Haya, nenda zako.
Nikupeleke.
Nikupeleke au utakwenda zako? Hivyo. Lakini leo utamwambia, ukitaka usitake nitakatoka. Kwani itakuwa nini? Na hayo chochote. Ukirudi safarini ujubani kugombana, mkatukanana, mkamalizia na matusi, alikuwa hajui akajua, alikuwa hafahamu akafahamu, mpaka watoto wadogo. Sasa tukigombana sie na watoto wajua, huyu kangombana mama yangu kwa kupewa safari, kuomba safari hakupewa ruhusa, na babangu kanantukana mpaka kamalizia matusi, na kisha yupo mama kantulia tupikia ubaba tukila, na akiolewa enda vile vile kama alivyofanya mama yake na babake, akifika enda fanyia mwanangu.
Mambo yarithisha.
Haya, akifika naenda kwa njuba kushinda yule mama yake, ujuba kushinda mama yake. Kwa hivyo watoto na wasihi watufuate nyayo za mtu, akiambiwa hili ni baya ndio ni baya.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.